Akasema nikapanda mpaka katika mbingu ya tano. Fa idha bi Ibrahim, nikamkuta Nabiyullah Ibrahim mutawajjihan bi baitil ma'mur, ameielekea Baitul Ma'mur Sayyidina Ibrahim. Yani amesimama Sayyidina Ibrahim kaielekea Baitul Ma'mur. Kwa hiyo hakufesiana na mtume wakati mtume anaingia katika mbingu ya saba. Wal Baitul Ma'mur fi samaa kal Baitil Kaaba fi dunya. Na ukisikia Baitul Ma'mur katika Qur'ani imetajwa katika sura At-Tur, wal Baitul Ma'mur was-saqfil marfu', imetajwa Baitul Ma'mur katika Qur'an. Basi hii Baitul Ma'mur iko mbinguni na nyumba hii ni sawa kama ilivyo Al-Kaaba hapa ardhini. Anasema nimemkuta Ibrahimu ameelekea kule, thumma iltafat ilayya, kisha kanigeukia mimi. Baada kuniegeukia nikamsalimia, nikaambua huyo ndo baba yangu Ibrahim. Naam, Muhammad ibn Abdullah ibn Abd Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Hakim ibn Murra ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fi'r ibn Malik ibn Malik ibn Nadr ibn Kinana ibn Mudrikah ibn Ilyas ibn Adnan ibn Ibrahim alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo huyu ni baba yake kutokamana na Ismail. Ismail kaeneza kizazi cha Adnan. Adnan ndo kimefika mpaka kwa Mtume Muhammad pale Makka. Allahu akbar. Rabbana wab'ath fihim rasulan yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma. Huyu mtume kaombewa na baba yake Ibrahim, mtume wetu Muhammad, ile rabbana wab'ath fihim rasulan yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma. Mtume ni dua ya babake. Ndio maana mwenyewe anasema ana duau Ibrahim katika hadithi, mimi Muhammad ni dua ya Ibrahim, mimi Muhammad. Kwa ni baba kamuombea mwana, na hata mababa wa nyumbani wanaweza kuwaombea wanawe, watoto wao, mwanangu awe kadha, na atakuwa huyo. Biizzati llahi wa qudrati, thalathatu dua la yurad, dua tatu hazirudi. Moja ni dua ya mzazi kwa mtotowe. Ibrahim kaomba dua hiyo, imekuja kumfika mtoto wake Muhammad. Basi mtume anasema nikamkuta, nikamsalimia, akanambia marhaban bil ibn Salih, marhaban bi nabiyyin Salih. Nikasalimiana vizuri, nataka kuondoka, akaniambia Ibrahim, ya Muhammad, iqra ala ummatika minni salamu, naomba ukirudi ardhini wasalimie sana umma wako, waambie nawapa salamu, salamu za dhati kutoka kwa Ibrahim, waambie na wasalimie umma wako. Subhana, ndio hiyo salamu zake, na sisi tunamsalia salamu yake Ibrahim, na sisi tunamsalia. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin. Hii ni baada ya kuwa tulistolewa salamu, nami nazileta salamu za Ibrahim. Akatutolea salamu tena nyingine, akawaambia waambie watu wako, waambie watu wako ayulayina alsinatahum au yurattiba alsinatahum bidhikri watahlil watakbir watasbih, waambie watu wako wakithirishe kusema subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah. Waambie wakithirishe sana, kwa sababu wanapozisema hizi kuna mimea inaota, kuna mashamba yanaota, kuna mabustani yanaota. Hayo ni kwa ajili yao Muhammad. Waambie wakithirishe subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Mtume akamaliza kusema wala haula wala quwwata illa billah. Mtume akamaliza kusema maneno hayo. Ndio maana tunasoma, tusipuuze, tusidharau. Kama husomi kwa jamuu, basi soma hata ukiwa farid, ukiwa wengi hukubali, basi ukiwa peke yako usiache kuzileta hizi subhana, alhamdulillah, la ilaha illa, zina baraka kubwa. Dhikri hizi zinatulea. Wadhkurullaha kathira, na mtajeni Mwenyezi Mungu sana, la'allakum tuflihun. Mtajeni sana dhakirina wadhakirat, wanawake wamtaja wa Allah na wanaume wamtaja wa Allah. Basi tusiache dhikri hizi. Ibrahim katuambia tusiache, na mtume ameambiwa vipi na Allah? Ittakhadha millata Ibrahima hanifa, chagua milla ya Ibrahim kuwa ndio ya kwako Muhammad, fuata milla za Ibrahim. Hakuambiwa fuate milla za Musa wala Isa wala nani.